Iko Nini. So 2027 is nigh and naweza sema the monkey business is back, and one of the monkey business ni kuna jana vile Ruto alikuwa ameishia place fulani at I don't even know where, but he decided to make this groundbreaking announcement, and this announcement of course ilikuwa like ilibaki imebring cheers 'cause Kenyans kitu moja juu yetu ni hatuconcentratigi, so kutucheza inakuwaga rahisi kabisa. So wacha tusikie ile kitu Ruto alisema.
Mimi nauliza machief, tusaidie hawa. Kuna watu wako miaka 30, miaka 50, wasiulizwe maswali mingi, wapatiwe kitambulisho ndio wawe Wakenya kamili, wapate huduma ya serikali na wachangie kuendesha taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Na sikizeni, pale nyuma kulikuwa kitambulisho inalipishwa shilingi 300. Sasa hiyo malipo ni bure, kitambulisho ni bure. Wewe unaenda unachukua kitambulisho, unapanga, unapiga foleni, unaondoka.
So cheki, nimesema monkey business, so sikio part naona sikia vile wasee wanachia, but wacha tuendelee.
Vile vile hata ile replacement ya kitambulisho ilikuwa 1000, hata hiyo tumesuspend. Tumesema kila mtu enda uchukue kitambulisho yako utembee. Tunaelewana jameni?
So maybe unashindwa kwa nini nasema hii ni monkey business. Hii ni monkey business 'cause if you just do a very simple Google search utabaki umefind out, 'cause hii ni kitu nilibongaga juu yake hapa iko nini. Nilikuwa nasema that one of the problems I have with the Kenya Kwanza government, na hii ni kitu nilianza kusema before even the protest happened, was the fact that they create a problem and then they find a solution for it. And this happened before the protests. They created this problem. So who was the interior minister by then? Kithure Kindiki. So nilibaki nimesearch Kindiki Gazette notice ID fees. Then kaniambia, following a November 2023 Gazette notice by Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki, new ID fees were introduced, but the government later revised them after public outcry and court suspension. The original notice was intended to charge 1,000 for first-time IDs and 2,000 for replacements. However, the final charges are now 300 for first-time applicants and 1,000 for replacements, taking effect from January 1st, 2024. So what does this show? This shows that these fees were started by Ruto. So for Ruto to try and take credit J story and I try kutuambia that ini a certain level of monkey business ile mtu shindagwa nayo, like what are we doing here? Najua what, like I know Kenyans maybe kuna time tunakagasini mafala, but inakaa ni upumbavu, 'cause nakumbuka hii, this was on Kenyans on 8th of November 2023. Hiyo ni kenyans.co.ke. Ilikuwa ni CS Kindiki increases cost of issuance and replacement of identity cards. Issuance of IDs not previously registered to cost 1,000, while replacement rises to 2,000 up from 100. Kumbuka replacement ilikuwa 100 shillings and they boosted it ikaenda mpaka 1,000. And I remember the first time I reacted to this, because I reacted to this before Ruto akosa nini atafute help ya Raila. And I remember saying that the way I'd looked at the IDs, the IDs were going to be used for politics. So this is 2023, don't forget, Gachagua hakuwa amekosana na Ruto. And the only way that Ruto felt like he was going to now, because no one knew that by that time Seka Raila atakuwa amededi, najua. So the only way walikuwa wanajua wata hold power ilikuwa kucheza na IDs. So I remember talking about this and saying that what I expected to happen was for IDs to be very hard to get in opposition strongholds and very easy to get in Ruto strongholds. So I remember going as far as saying that I did not expect the average person kwa a Ruto stronghold to be charged the 1,000 shillings. But nilikuwa na expect the average person kwa zile regions Ruto iko popular kucharge hiyo pesa. So of course what happened, Gachagua akaenda up amekuwa what is it called, impeached. And when Gachagua was impeached, everything was thrown into disarray. And now it meant that every plan that had been made, like maybe using the IDs kufanya kitu kama hiyo, itakuwa hard. Because now what do we need? We need, before when you have the mountain, you didn't need All you needed to do was voter suppression and you are okay. But right now you've lost the mountain. So voter suppression is not enough. So what happens? Now you have to open up IDs for everyone. And you're trying to get as many illegal aliens. Okay, I hate using that term, but as many non-Kenyans as possible to have IDs. And that's why stories are nini zikatolewa, stories za verification, ama ni inaitangwa nini ile why they have to verify if you're actually from Kenya. Hizo stories zote zikabaki zimetolewa, and now we are stuck in this situation that we have right now. And it's very interesting to see the president announcing this and expecting us to be like so happy, while we know that nah, this is not it. This is now, you know, you need every Kenyan. Before you didn't need every Kenyan. And because as I said, this came out in November 2023. Hakuna mtu aliprotest, because this time I think Ruto was still a little bit popular. Unajua, because Ruto alikuwa ameget into office in September 2022. A lot of people were happy, I remember. And the same people wale walikuwa super happy are the ones who right now who are telling us how we should not wait for 2027. Alafu mi niko like, tulia buda jo. You made your choice, you stay with your choice. Hii story zingine ati tunataka kudondoka, unadondoka wapi buda? Kaa chini, gari haijafika pale inafika. Wacha gari ifike hapo 2027 tupange. So yes, monkey business man. Hiyo ndio story Ruto alibaki ameanzisha. And talking of Ruto, kuna hii very interesting headline nilicheki. Ilikuwa kwa TV47. Ilikuwa ni Kenya has secured a deal with Russia for the immediate release of Kenyans trapped in Russian military camps forced to fight in Ukraine. So this is super interesting because so Russia wamekubali that they are Kenyan citizens trapped in Russian military camps. And kile kitu moja nitashinda nikisema, kuna msee nilichikia akisema ati tunabonga juu ya Russia somehow kudistract wasee, I don't know from what, but what I can say is this: please, ukipata chance ya kwenda Russia, just don't go. It's not a real job, you're just being set up. Russia is a first world, nah, it's not a first world country. I don't know how to put it, but Russia, kuna enough Eastern Europeans who would love those jobs, who speak Russian. If they want to take your black ass literally from Africa, you're being played. Najua, usidanganyike na hizi raya ziko online zinakuambia sijui nini, you're being played. But it's interesting kuona hiyo deal. And another story ile pia nimecheki ni maternal death crackdown looms. So hii ilikuwa ni story niliona kwa NTV Kenya, and story basically ni umsa anaitwa Duale anasema that the government will start cracking down on like hospitals that have very high mortality rates za ama deaths around birth, childbirth. And this is interesting because you look at it this way. I think this is another post ile niliona from anaitwa nani, Lynn Ngugi. I've talked about it in a different way, but Lynn, I think, broke it down better than I can ever break it. Vile nilikuwa nasema saizi shida ya Kenya ni we are in the business of C-sections. And because of this business, alafu ukiingiza story za nini, business ya C-sections, alafu ukiingiza story za, how else can I put it, like SHA, the fact that SHA is paying, it becomes a very lucrative business. And since it's a lucrative business, what's happening? Kenyans tumekuwa taught that get rich, we don't care how you get rich as long as you get rich. And this is the reason why now you have all these people who decide that what are they going to do? They're going to tell people who do not nini? People who do not need C-sections that they need C-sections. So Lynn Ngugi, I think alikuwa amepost ni the rise of CS births in African women and how hospitals and insurances are capitalizing on this. And I'd say this is not even about African women. I'll always talk about Kenya because this is what I know. I know nothing about what happens in Tanzania ikikame to childbirth. But one thing ile najua ni hapa Kenya, this is a business. And since it's a business, a lot of Kenyans don't care, najua. And I think sasa nani alikuwa ameandika from an African perspective. Lina alikuwa ameandika, across Africa, C-sections have quietly become big business. In some private hospitals, up to 80% of births are now surgical, far from WHO's 15% safety limit.
Alafu ikakuwa the episode, sa hiyo episode yake investigates how hospitals and insurance companies are capitalizing on the rise of C-section births, often performing surgeries that studies say are not medically necessary. Then kaenda from inflated hospital bills to the growing fear among mothers of natural birth, we ask the hard questions. Who really benefits when childbirth turns into a system of profit and convenience? So, as I keep saying, Lina may cover this topic in a better way than I had ever covered it, because it's a topic I've covered a lot of times, and I'm not even a woman, but haikuwa inanimekiaga sense all these C-sections. Like, unacheki kuna hosi, kuna hii hosi ilifungwa Kikuyu after like 6 years ago someone died from C-sections. Then hii mwaka kuna mtu tena alidedi. I think kulikuwa like a lot of women, more than 3 women wamekuwa reported wamededi from C-sections from that hosi. And I remember talking about it and saying normal childbirth does not cost enough money, in quotes, and these hospitals are trying to make a profit. So since they're trying to make a profit, what's going to happen? They're going to ask people who do not need a C-section to take a C-section. And this is what leads to death. And this is what now Duale is fighting. So we are fighting things backwards. And what we are supposed to fight is just look at the numbers coming in. Najua ufiti wa numbers don't lie. So tuangalie numbers za kitambo, like how many people used to undergo C-section kwa hii hosi, how many people undergoing C-section saizi juu ya SHA. And you just look at the two and you're like, hapa someone deserves to go to jail, and someone goes to jail. But of course we won't do that. So we end up in this scenario where I don't know what to say. And yeah, tukitoka hapo, let's talk about our neighbors. So leo ni elections ya TZ, and I don't know what to say, man. Like, the images coming out of Tanzania are scary. So ilikuwa ni image ya jana, and this was on the streets of Tanzania.
Oya, tuko Arusha hapa. Naona gari letu limeenda kuwekewa mafuta. Toka kuwekewa mafuta gari letu.
Yeah. So hiyo that's like some police truck inasemekana imeenda kuwekewa mafuta. And yeah, so the elections are another. Kulikuwa na Gado alibaki amedui cartoon. And one thing I can say, Gado anakuwaga Tanzanian, and I doubt if he'll be going to TZ anytime soon, because don't forget, Samia Suluhu is different, man. Yeah, this woman is different. Like, anyone who's been arguing that we need a female president, that a female president would perform less atrocities, Samia Suluhu amechukua hiyo kitu. Na usisahau Samia Suluhu ni Muslim, but amechukua that sheet of paper, the one that we've been using to claim that female presidents would be less violent. Amechukua juu akaifanya hivi juu na akapanguza nayo tako juu, hataki kujua, iko tu zile iko nene umadha juu anavuruga. So yeah, Gado alikuwa ameweka 2025 elections, alafu who's running? Kuna Samia, alafu against who? Dictatorship, corruption, incompetence, cronyism na abductions. Na zote ni nani? Samia Suluhu. This means that Gado basically amesema haendi TZ anytime soon, because this woman, you can't mess with her. Hii ni kitu moja unafaa tu kujua. Who mother, she's different, man. She is different. She's different kabisa. I think hata the Kenyan Vigilante alikuwa amepost as Tanzania approaches its much anticipated general elections. Yeye alikuwa ameandika jana, so akameka in less than 24 hours. Twitter, ama X, formerly Twitter, remains inaccessible to citizens with access limited to government officials. Opposition leader Tundu Lissu and his deputy John Heche are currently in jail. Alafu mother iko hapo iko iko nene, mtadu nene. Alafu the Standard, of course. So kitu moja ile ina happen saizi TZ, niko sure hu mother ikikam to Kenyan media, ooh, she's losing her shit. 'Cause hii kitu haiwezi happen. Ile kitu ina happen hapa Kenya and the way we are reporting about Tanzania cannot happen in Tanzania. So the only way like Tanzanians are getting the real news about what's happening in their elections is through us. So hao wenyewe of course wakiwa kwa ground wanajua kile kina happen, but the only person lena ama the only media ile ina hizo project hizo voices zao ama inazi, I don't know what I can say, echo their voices, I don't know which term to use, ni Kenya. So the Standard The headline ya leo asubuhi ni Samia versus Suluhu. Itakuwa opposition members have been edged out of Tanzania's vote, turning it into a one-horse race. The democratic ideals Mwalimu Julius Nyerere once championed now seem buried under a tightening grip of autocratic control. As Tanzanians head to the polls today, the air across Arusha, Dar es Salaam and Moshi is thick with uneasy calm. A nation voting under the shadow of fear, silence and inevitability. Because they are wasting money. There is no need for these elections. Mi unanijua, mi ni Prophet Habakkuk, and as Prophet Habakkuk nimeambiwa na Yesu Kristo kuwa Samia Suluhu anashinda. I know she's Muslim, so makes no sense for God to choose her like that. You know our God is different. Okay, na nimepotea. Let me go back. So Samia anaenda kushinda. I don't know why they need to do this sham elections. Uganda, I don't know why they need to do these things. Kenya to a certain level, I think ilikuwa nani nilisikia Ubda anaitwa Linus Kaikai akisema Kenya the true elections tushai have ni 2002 and maybe 2005. Hizo zingine zote zimekuwa na some monkey business. Hopefully 2027 hakutakuwa na monkey business. Najua a lot of people waliofikiriaga kunaga monkey business Kenya. You have to know it happens, but at least with us it does not happen everywhere. Ya TZ nakuwaga so bad that even the opposition does not win a single seat. So saizi for CCM to continue this monkey business, it means those parliamentary seats and everything in nothing. Everything is just going to be CCM. And nilicheki pia footage kwa inatoka from, ilikuwa ni I think Zanzibar. So in Zanzibar apparently they vote nini like the military huko, cops and election officials vote a day before, and there are people who are complaining about what's happening there. Why? Because tayari watu washaanza kuvote, and watu wana vote, of course everyone is voting for Mama Samia. And I think wasee wa TZ wameanza kuget like some certain level of courage. I don't know if this courage is going to take them anywhere. We are going to see with what happens today. Are they going to actually come out in the streets ama not? And as I keep saying, let me take this opportunity to say thank you to Gen X and baby boomers, because because of you, we can talk shit. In Tanzania, the Gen X and the baby boomers did nothing. In Uganda, they did nothing. And yes, those countries are stuck in situations where sisi kama Wakenya, we can't even begin to imagine. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn, and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. So wacha tucheki kile kina happen Zanzibar.
Haya, katika hiki kituo chetu, jina langu naitwa Mohamed Hamisi Mohamed, ni mgombea uwakilishi jimbo la Amani kupitia tiketi ya ACT Wazalendo.
Jina lako nani kwanza?
Hii kura hii, huu pumbavu wa leo, maana sio kura, huu pumbavu wa leo hapa hapana kura hata moja. Wamewaleta vikosi watupu, tena wamewaleta kwa mabasi, wamewaingiza ndani. Baada ya kuwaingiza ndani, kufika tu wameanza kupiga kura bila wakala hata mmoja kumuingiza.
So kwa nashindwa kile na happen. So TZ nakuwaga na two elections that happen at the same time. So kuna Zanzibar na kuna TZ, so Tanzania. So Tanzania inafaa kuwa the president anafaa kuwa from the mainland TZ, alafu vice president anakuwa from nini, ama inasemekana okay, they can flip. So inafaa kuwa if the president is from this, the deputy is from this other side. So something happened. Magufuli was from the mainland TZ, akadedi, and then Samia Suluhu, who's from Zanzibar, ended up being the president. But now in Zanzibar, the present president, I think ni anaitwa Hussein Ali Mwinyi. So Hussein Ali Mwinyi, the president was Zanzibar, but budake Ali Hassan Mwinyi was the president, second president wa Tanzania. So Hussein, of course, yes, that's what's happening. So right now, both Zanzibar and Tanzania are being run by Zanzibaris. Yes, this is something that makes a few Tanzanians very uncomfortable. And this is the reason why, pia, as they fight this story, they are bringing the religious angle to it. Why? Because Wazanzibari mostly wanakuwaga Muslims. And of course now the population ya TZ, I don't know how the population goes, but ilikuwa hiyo story washaanza kupushiwa narrative ya no Muslim should go out to protest. Najua try to bring that religion divide and see. But wacha tuendelee na Zanzibar.
Hawajaingiza wakala wote. Wanapokushamaliza kupiga kura, kushapata karatasi zao, hata wino hawawatii. Hayo ndo malalamiko yangu. Hapa hapana uchaguzi, pana uchafuzi mtupu. Hii kura yao waliosema ya wizi ya mapema, hapa pana uchafuzi mtupu, hapana kura yoyote iliyopigwa hapo. Wameleta watu wao kwa mabasi, wameleta vikosi watupu, ndo kama mnavyoona, hakuna mtu yote alokuja, mtu alokuwa maalum. Ni wote mnawaona ni vikosi watupu.
Wewe unapolalamikia na kwa wanasemaje?
Unapolalamikia wao wale wanaojifanya ndo wanatume, maana ndo wanajifanya wao tume, wanaambia askari eti nitolewe nje, mimi mgombea nitolewe nje, kwani kura anapigiwa nani kama sipigi mimi? Mimi wajibu wangu.
So yeah, that's what's happening in TZ. So yes, the elections zina happen leo, and somehow we know who's going to win. And I'm sad because I think wase wengi sana leo, because there's a few people who are going to be brave enough to stand up to this woman, and I'm sure anaenda kudedisha wase wengi sana. And this is the sort of violence that Kenya we know. A few of us didn't know that it existed till they opened up their eyes during Ruto's time. But this level of police brutality, we're living in a police state. It's something that we've had here in Kenya. Unajua tumehave hizo ma police trucks, but at least one of the things inakuaga ni Kenya kuna kuaga na the illusion of democracy, and somehow we are allowed to even talk about it, because sometimes when you talk about it, unasema gani, sema ikutoke, inasaidiaga. TZ, they're not even allowed to talk about it. So they have all this anger inside them, and today's the day. Kuna wale wanataka kwenda kuvote waendelee kusupport the status quo, na kuna wale wanataka kuprotest. So the musicians, vile nimekuwa nikisema, the musicians, I look at them two ways. Of course, for their own safety, they have to support the regime, and that's why unacheki wase kama akina Diamond wako hapo wakicampaign for nini. I think nilichekia hata ule Sister Diamond, demu itagwa nani, demu wa kipumbavu, alikuwa anabonga juu ya how in Tanzania they are not supposed to protest, najua. And she was there saying that ingekuwa ni yeye and she's in power, she'd inaitwa Queen Darling, if she was in power she'd, unajua vile usemaga how they casually talk about kudedisha watu. Hii kitu moja ni bambaga. Alafu okay, nilikuwa nataka kucomment juu ya regalia yake, lakini mtajam na mimi, so but you know what I mean. But wacha tumsikize. Huyu ni Sister Diamond.
Na mie Mungu hajawahi kunipa uongozi. Mie Mungu angenipa uongozi, Mungu angejaribu kunipa mie uongozi, yani mngekuwa mnataka kuandamana, cha moto mngekiona, ningewavunja vunja miguu nyie, ningewakatakata nyie, ningewashambulia nyie, kwa sababu mmejitakia. Alafu sasa kwa taarifa yenu, na vile mama kama alivyosema, mtu akifa ukiwa una deni, deni lako linafutiwa tena tena, hakuna tena oh, sisi tuchange hiki tumtoe mtu tukamhifadhi. Hakuna. Wewe utakuwa umekufa kwa kujitakia. Si wenzenu tunaomba mwisho mwema, nyinyi mnaomba matatizo kweli.
Wacheki vile they casually talk about death. Yani kitu ni bambaga na Sorry to say, religion is the way casually talk about kudedisha ase. Like right now we have a religious president hapa Kenya, and alikuwa anabonga juu ase kupigwa risasi za miguu. That's so casually, like then now unasikia hii, Mungu angenipatia power ningededisha, ningededisha, ningededisha. Hakunaga ati Mungu angenipatia power ninge find the cure for cancer, ninge find an end to poverty, ninge. But this narrative, of course, is for a lot of you. Unajua, this is, you hear this, hiyo jina Mungu, and you lose your, unajua, senses za kutumia logic. And yeah, so saizi itakuwa kwa comments, zizi si ule Mungu wangu. Be serious, man. Ushasoma Bible budo? Ushasoma hiyo book? Ni kill this, kill that, abduct this. Okay, kuko na jina abduct, enslave this, enslave that. Okay, poleni jo, acha tuendelee.
Mnataka kuifanya Tanzania iweje? Mnataka kuifanya Tanzania iwe vipi? Nyewezi nyewezi, mnataka kuandamana, mnataka kufanya kazi, mnataka kuchukua viatu vya bure. Watu wamechukua mikopo, watu wanahangaika na maduka ya watu na maduka saizi kulipa mikopo. Nyie mwende
Hii ndile nonsense. Pia raya za opposition hapa Kenya ziko zinasikiaga historia ya watu wamechukua mikopo, watu wamechukua nini. Kwa hiyo time ilikuwa hapa Kenya ilikuwa ni Nairobi Business Community. It was some bullshit that used to happen here in Kenya. So we know about this, and the narrative is always the protesters are going to steal and going to what and going to what, and most protesters are not doing that. Like 99% of the protesters just want some form of justice. That's why if you look at the protest really happened last year, I remember on June 25th nilikuwa katikati ya tao, wase walikuwa wamepark tu mandai zao, no car was broken into. The Kenyan government had to know, let's use the tactics that Uhuru used. And Uhuru ndiye alianzishaga hizi tactics za the government kuchoma magari. Kushua saizi kuna raia imejam mafuta semaji ilianza na Kasongo, ilianzaga na Uhuru. If you're doubting, endo cheki Sonko akisema, endo cheki pia mse mwingine anaitwa nani, Sakaja akisema the same thing. Sonko alibonga clearly kabisa akasema ni Uhuru. Sakaja alikuwa zile zile siku tuko tunavalisha watu nguo za ODM alafu tunafanya, yeah. So it's the government that does that, and that's what's going to happen in TZ. TZ, depending on what happens today, one thing I know is they're going to unleash maximum violence. And if the violence does not work on the citizens, ile kitu watafanya next ni watavalisha hao wenyewe watu wao nguo za Chadema, alafu watu wataenda round wakiiba na wakiloot na wakinajisi. That's what they're going to do, but it's going to be government sponsored. And yeah, so good luck to Tanzania. I feel sad personally ukiniuliza juu ya TZ, because this is a country that I think I even visited last year, but now I can never visit it till huu madha baki ameishia mahali pema peponi, because now TZ is a dangerous country to visit. This is not a joke, man. This is not. Kuna msee anaitwa Mafuere. Mafuere ni hiyo raya kazi yake ni kunajisi wanaume, so you have to stay away. Najua like self preservation nakuwaga like the first instinct. Na kunga majuzi, even early this year, kuna boy tulienda naye, and shout out to Obadiah. So tuko na Obadiah na msee wa siku hizi, hey, Obadiah ukiwa masai za Florida, shout out. So tulishia naye na Ian and we crossed into TZ kudishi dinner. That was before this level. Right now I don't even want to go to Namanga. Nacheki, I'm there like, no, I'm good, because huo mother, that's power for you. Power is so sweet that huo mother, she's ready to brutalize everyone just to maintain it. And unacheki hapo anatishia wase na hiyo military gear. Of course wasa wanajihype, wanajiambia the military is on their side. Is the military on their side? No, the military and the police have always been on the side of oppression, and African leaders have always known that. Nacheki like even another African leader, hiki msee kilikuwa rigged out, alafu somehow kikapata power na kilikam kikachange constitution. Hii fala inaitwa Alassane Ouattara. Alassane Ouattara alikuwa rigged out na msee anaitwa Gbagbo, and their situation was very similar to 2007 Kenya. And what happened is them, ile time Kofi Annan, akina Kofi Annan walienda huko akisema stori za handshake, msee alisema gazi, and so the country went through a very long period of bloodshed till the incumbent decided to escape. So msee anaitwa Gbagbo. Gbagbo eventually got arrested na akafikishwa ICC. Sijui place case yake imefika.
But hii kifala naitwa Alassane Ouattara, what? He's refused. Saizi iko kwa power permanently. That's power for you. So every time I hear people saying, oh, naweza taka Ruto atoke, military waishikilie for 3 weeks, then military warudishe. No one is going to give back power, jo. Hiyo inakuwaga hard. Mi naweza kuguarantee, mkinipatia presidency, of course I'd give back power, but I'm different, unajua. So I don't have all that God this, God nonsense, whatever, God, whatever nonsense. So I'll work with the laws of man. But one thing I'm sure is I'd want to maximize. If it's 10 years, I'd want the whole 10 years. And if it's 5 years, I'd use these 5 years kufanya. You understand? But one thing ile nitakwambia, tukiambia mwaf, chukua power, kuwa the Kenyan president, alafu tutakurudisha after 2 weeks. After 2 weeks, why? I want to run this shit for at least 5 years. Let me show you what I can do. Let me show you a different Kenya where there's no national prayer day, the National Workers' Day. Let's see the difference. Where if churches are taxed and we use that tax to build scientific institutions and factories. Akina CITAM, tax, tax, tax. Kwa streets mmeshikilia Bible, hakuna mtu anakupiga risasi. Why? Because the sanctity of human life, scientifically, the probability of you staying, being alive was so low that as an atheist, I respect that. So sitakupiga risasi, but I'll still tax that church. I tax factory, tax science labs, tax. After some time, ile amount of money to get from taxes, from churches, because that is a lot of money that just, alafu corruption, tunamaliza corruption yote. So invest in factories, we invest in scientific institutions, and before you know it, we take this country to the next level. But that would take more than 2 weeks. And that's me, as someone who can't start claiming divine intervention. Me, I just know that I'm lucky to lead. Of course, siwezi kuwa leader wenyu, because the first thing mtataka ni believe kuna virtually give birth. Now I'm even losing my train of thought, man. Kuwa get out of poverty itakuwa hard. Angalia nini China juu hakuna mtu ana believe kuna virtually give birth. Ah, kimtajitetea na states ndio. Ah, okay, I'm tripping. Ni morning. Good morning. Enda utafute pesa. At least hautatumia thao ku replace ID, and what else, hautatumia 300 kupata ID. And but yeah, pesa itaibiwa. Sijali. Leaders are chosen by God, and he works in mysterious ways. Kenya alitupatia Kasongo, fuko TZ ameamua ni Mama Samia. Samia ndiyo yuko na suluhu. Iko nini.